Kamishna, viongozi na wananchi wa Mkange, nielezee furaha yangu tu ya kupata nafasi ya kufika tena. Ni miaka mingi imepita, maana nilipokuwa mbunge alafu nikawa rais, imepita miaka 10, sasa 5. Kwa ni zaidi ya miaka 15 hivi sijapita pita huku, lakini nimeshamaliza hiyo kazi ya kupita, sasa tunawachieni nyie mliopo. Nimefurahi kwamba tumepata zahanati hii nzuri sana sana sana. Mimi sijawahi kuona zahanati kama hii kwenye vijiji. Kwa mimi kama raia maarufu tu wa halmashauri yetu ya Chalinze, nashukuru sana na wapongeza wananchi wa Mkange kwa kupata hii zahanati, na itasaidia kuimarisha huduma ya afya ya kijiji chetu na kata yetu hii ya Mkange. Niwaombe tu kwamba muitumie, maana kwa mkoa sifa mojawapo ya kata hii ya Mkange huku ni huku wazee wapo, hasa Manda Mazingara pale. Wakati mmoja nilipokuwa mbunge, ngoja nikusimulieni story, mzee Satajiri anaijua. Nilikwenda pale sasa kwenye mazungumzo ya wananchi maswali, akasimama mama mmoja akasema, baba mbunge, tusaidie, tunalo tatizo hapa. Hawa wazee wa Mkange wa Manda Mazingara hawa wamekataa tombo dimu yasije. Mzee Satajiri akaniambia, sikiliza, sisi tumepokea barua hapa kwamba mtu anakuja kuagua. Sasa tunauliza mgonjwa hapa Manda nani? Mgonjwa hapa Manda nani? Anasema sawa. Lakini kasema, lakini jamani, na nyinyi ndugu zangu, maana pale Manda pale walimu tukiwapeleka pale, anafunga mlango wake ndani, lakini asubuhi anaamka yuko barazani nje. Nikamwambia sasa nyinyi, sasa ndugu zangu wa Manda nyinyi, ama michezo haya mtaacha lini? Mzee Satajiri anasema wewe waambie waje tuoga wao, siku hizi sisi tumeacha. Naona mzee Satajiri yuko hapa leo. Sasa nikasema jamani, hivi nyinyi ndugu zangu wa Manda, hivi watoto hawa nyinyi mtawarithisha matunguli badala ya kuwarithisha elimu na vitu vya maana? Mwenyekiti wangu aliyekaa sasa mwenyekiti wa kijiji pale, nadhani alikuwa mzee Sambuzini, Mungu amrehemu, anasema hii mbunge hiyo nayo ni fani. Hizo ni stori za nyepesi nyepesi za maisha yangu yale ya ubunge. Nadhani siku hizi hayo hayapo tena.